Ambapo upo.
Mashirima, hapa niko katika eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, na ukiangalia nyuma yangu ni maafisa na ambao wanasimamia shughuli za kupiga kura na pia maafisa usalama ambao wamefika katika eneo hili ili kuhakikisha wanaleta zile kura kutoka katika vituo vya kupiga kura hadi katika kituo hichi cha St. Joseph's Girls ili kujumuisha matokeo ya eneo bunge la Saboti. Na hapa katika eneo bunge la Saboti ina wapiga kura 87,384, ni asilimia 21 ya wapiga kura wote ambao wanapiga kura katika eneo hili, na wapiga kura wote katika kaunti ya Trans Nzoia ni wapiga kura 398,000. Na tumekuwa tukielezewa kwamba katika uchaguzi huu wa ambao ulifanyika hapo jana uliweza kuvutia wale ambao wanawania viti mbalimbali, kama kiti cha ugavana kimewavutia wagombea 7, kiti cha useneta kimewavutia wagombea 12, kiti cha wakilishi wa kike katika eneo hili kimewavutia wagombea 9, huku kiti cha wabunge kikiwavutia wagombea 42 na kiti cha wakilishi wadi katika eneo hili kikiwavutia wagombea 324. Na tumekuwa tukizungumza pia na maafisa ambao wanasimamia uchaguzi katika kaunti ya Trans Nzoia, wanatuelezea kwamba hadi kufikia sasa yale masanduku ya kupiga kura yanatoka katika vituo vya kupigia kura ili kuelekezwa katika maeneo ya kujumuisha kura. Kumbuka kwamba hapa katika eneo bunge la Saboti kura zitakuwa zikijumuishiwa katika shule ya wasichana ya St. Joseph's Girls. Katika eneo bunge la Cherengani kura zitakuwa zikijumuishiwa katika shule ya upili ya Kipkeikei, na katika eneo bunge la Kwanza kura zitakuwa zikijumuishiwa katika shule ya wasichana ya St. Monica, na katika eneo bunge la Endebess pia kura zitakuwa zikijumuishiwa katika chuo anuai cha Endebess TTI. Na maafisa hao wamesema kwamba ifikapo mwendo wa saa 12 jioni hivi basi washindi watakuwa wametambulika katika nyadhifa mbalimbali, japo kuna baadhi ya wale wawakilishi wadi tayari wamejua iwapo wametoa ushindi au bado. Na hapo jana shughuli za kupiga kura hakuna ghasia zozote ambazo ziliweza kushuhudiwa, na pia nimekuwa nikizungumza na afisa mkuu ambaye anasimamia idara ya polisi katika eneo hili, amekuwa akituelezea hakuna lolote ambalo wanatarajia italeta msukosuko ama ghasia za baada ya uchaguzi, kwani uchaguzi umekuwa ukiandaliwa katika hali ya utulivu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Na pia maafisa wa tume ya uchaguzi katika eneo hili wamewataka wale wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao walijitokeza kwa wingi kushiriki katika shughuli za kupiga kura wasifuate matokeo ambayo yanachapishwa katika mitandao ya kijamii, kwani tume ya uchaguzi pekee ndiyo iko na idhini ya kutangaza matokeo hayo na matokeo yaliyoidhinishwa. Ni swala ambalo bado naendelea kufuatilia hapa katika eneo bunge la Saboti na kaunti ya Trans Nzoia kwa ujumla, ili kuletea mtazamaji wetu yanayojiri hapa katika kaunti ya Trans Nzoia na pia matokeo ya viti mbalimbali katika kaunti ya Trans Nzoia kulingana na vile kura ilipigwa hapo jana. Kutoka kwangu hapa katika shule ya upili ya St. Joseph katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mashirima.